A day after meeting a section of leaders and elders from the Gusii community, Deputy President William Ruto is touring Vihiga County today. And he is currently touring Vihiga County. Earlier on, he addressed the masses. Let's take a look at what he said.
Kuombea taifa letu tuwe na amani, na mimi naamini na najua ya kwamba hakuna uongozi ambao upo ama utakuweko ambao haujaruhusiwa na Mungu. Si ni kweli? Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Na mimi nataka niwaombe mzidi na kutuombea, mzidi na kuombea taifa letu la Kenya na viongozi wote, ili sote tukubali mapenzi ya Mungu. Pale Wakenya watakapoamua, sisi wote tuheshimu uamuzi wa Wakenya kupitia kwa sehemu ile Mungu amepanga, so that we can have a country na tuweze kusonga mbele pamoja. Tunakubaliana? Kwa hivyo mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Naomba kama vile ndugu yangu hapa amesema mmoja, Mathayo 7 mstari wa 7 inasema ombeni na mtapewa. Jameni. Mimi nilienda Sunday school nikafundishwa Mathayo 7 vile inavyosema. Hata na nyinyi nikiwaona hapa, hata kama mko vile mlivyo, naomba kura yenu. Naomba kura yenu. Na mbali ya kuomba kura yenu, mimi vile vile nataka niseme shukurani, kwa sababu safari hiyo ingine mlitupatia kura zenu, ingawaje mlitupimia kidogo hivi, lakini Biblia inanifundisha hata kwa ile ndogo utoe shukurani, kwa sababu ukitoa shukurani kwa ile ndogo utaongezewa. So kwa sababu nimeomba shukurani na nimewapa shukurani kwa ile ndogo mlitupatia, jameni, mtuongezee. Mtuongezee. Mimi nataka niwahakikishie, tukienda pale mbele tutafanya haki kwa kila Mkenya, kwa sababu ndivyo serikali ya Kenya inapaswa kuendeshwa. Kura tulizopata hapa karibu hasa Vihiga hii 18,000 ni ya ajabu, kwa sababu unajua ukitoka 2,000 ufike 18,000, hiyo ni karibu mara 10. Hiyo ni progress mingi sana, si namna hiyo? Mkitufanyia namna hii ifike 50 hapo, mambo itakuwa sawa. Ama namna gani jameni? Namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Ile mimi nataka niwaambie kama kiongozi mmoja katika taifa letu la Kenya, sote kama viongozi lazima tujitolee, tuhakikishe ya kwamba